Kwa jina naitwa Mr. Kweka, msanii wa kizazi kipya kutoka nchini Tanzania.
Wewe ni msanii wa ngoma gani, yani kwamba mziki aina gani?
Yani kwa ufupi, yani sina nyimbo ambazo nafanya design zote. Design zote mimi nafanya.
Okay, sawa. Na umetoa ngoma ngapi mpaka sasa hivi?
Ngoma ni nyingi, ila ambazo zilizokuwa tayari ziko mtandaoni ziko tatu.
Zipo kwenye platform gani? Maana kuna platform nyingi ambazo ukisearch unaweza ukapata nyimbo zako.
Yani ipo YouTube, sana sana YouTube ndio nimeweka sana sana ndio zipo.
YouTube yako hiyo.
YouTube yangu. Ambayo YouTube kwa jina la YouTube utaandika Kweka TZ na utazipata ngoma zangu zote. Na pia hili ni kundi, sio kwamba nafanya kama mimi solo, hili ni kundi tunaitwa The Magic. Ila mimi natumia akaunti yangu ya YouTube ku promote hizo kazi.
The Magic ipo maeneo gani? Ipo mkoa gani? Arusha, Dar au maeneo gani?
The Magic is tunapatikana Dodoma. Tunapatikana makao makuu Dodoma, pande za Ilazo.
Na vipi mambo ya management? Bado sasa hivi mpo na management au mnajimanage wenyewe?
Kwa management bado tupo wenyewe, ila kuna brother huwa anatu support kidogo, ila bado tuna management. Ndio.
Kwa ngoma ambazo mmezitoa mpaka sasa hivi, vipi mapokeo yako vipi huko mjini YouTube?
Mapokeo ni mazuri. Mapokeo ni mazuri kwa kweli, tuwashukuru wa Tanzania, mapokeo ni mazuri. Tumeona nguvu yao na support yao kwetu. Ndio.
Okay, sawa. Na umezungumzia ni ngoma nyingi, lakini ni tatu mmezirelease huko YouTube. Kwa nini tatu?
Kwa sababu tunaangalia na nyakati, afu ni kipindi kifupi tumefanya hizo kazi zote nyingi. Tumeanza rasmi, tumeanza kuingiza ngoma zetu mjini YouTube pale mwezi wa 10 mwaka huu 2024 ndio tumeanza, mpaka sasa ukiangalia ni muda mfupi sana. Kwa hiyo tumeona hii kasi tunaenda nayo kuachia kurelease ngoma mara nyingi itatupunguzia kasi, na sisi tunakuwa mtu anakuwa anasikiza ngoma hii kabla hajaisha hajajua vizuri, inakuja nyingine, tuko tunawatoa mashabiki wetu njiani.
Na The Magic mpo watu wangapi?
Tupo watu watatu. Kuna watu watatu tunapatikana pale, ambayo kuna Mr. Kweka, kuna Mr. Texas na kuna D Life.
Na vipi kwenye upande wa kuitwa kwenye show za hapa na pale? Dodoma pale ni makao makuu ya nchi, matukio mengi yanatokea pale. Vipi nyie hamjaitwa kwenye show kwenda kuperform na ngoma zenu kujulikana, lakini pia kujiingizia kipato?
Show zinakuja, ila kwa udogo ambao bado tunao hujakomaa kivile, inakuwa watu wanataka tufanye kama bure, na si ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo hatujafanya show yote ya bure.
Kwa hiyo ile ya bure hamjafanya show.
Ya bure tulifanya moja ambayo ilikuwa tulienda Mbeya. Tulifanya moja, tulienda Mbeya basi.
Mbeya huko mnaenda mnajigharamia kila kitu na show mnapiga bure.
Ile kule ya Mbeya ni kwamba kuna mtu aliandaa tu tamasha lake, akatuomba tukaenda, kwa kuwa ndio ile mara kwanza kwa tunaanza na sikuwa tuna miemko na shows. Unajua kitu ambacho ikabidi tuende tukafanye, tukarudi. Baada ya kurudi tukutaka tena nyingine ya bure.
Na nyie mtazidi kustay pale pale Dodoma au mna maana Dar es Salaam ndo tunaona kuna soko kubwa la music. Wasanii wengi wakishaenda pale Dar wanatoboa kirahisi. Dodoma pale ni ngumu sana mtu kusema kwamba kutoboa bwana unatoboa, au mikoa mingine tumeona hata Arusha hapa wasanii wengi mpaka watoboe waende kule Dar es Salaam. Vipi nyie ni kustay pale pale Dodoma, kujiimarisha pale pale au mna mpango one day muende mkatafute maisha kule Dar es Salaam?
Kama maisha tutatafuta popote, ila sio lazima kwenda Dar es Salaam. Na kwenye kuhusu swala la kutoboa, kutoboa ni juhudi yako kwenye mziki. Ukiwa na juhudi, ukiwa na kasi, lazima kutoboa ni sehemu yoyote, na Mungu alipokupangia ndo pale pale utainukia. Maana usiseme eti nikienda Dar ndo wepesi, hamna. Maisha ni popote, na mziki unafanyia popote na utaenda tu. Ili mradi tu mziki mzuri, uwe na quality nzuri, itaenda tu na mtafahamika.
Lakini tumeona wasanii wengi hata Arusha hapa wapo wasanii wakubwa wanafanya mangoma ya kutosha kweli, lakini hawatoboi. Dodoma pale pia hivyo hivyo. Huoni kwamba ili muweze kutoboa vizuri na mjulikane dunia nzima ni mpaka Dar es Salaam pale?
Kwa hilo mimi siamini sana, ila mimi najua ni focus na juhudi ya mtu na pale ulipo. Unajua wasanii wengi sisi ambao tunaanza kuchipukia sasa hivi, unapokuwa umeachia ngoma, umerelease ngoma, Ukaiona imepigwa mkoani pale pale ulipo, basi hiyo kiu yako ishakata. Ndio maana ukuta msanii anaanza kujitabiria, mimi msanii mkubwa sehemu fulani. Kwa hiyo wewe mwenyewe ushajiwekea limit, mimi msanii mkubwa sehemu fulani. Umeona? Kwa hiyo pale unajipunguzia kasi wewe mwenyewe, nishafahamika mkoani hapa au jijini hapa, sina budi kwenda tena mbali. Ila ukiwa na focus ili yani kuwa una nguvu ya kusupport mziki wako, uende mbali, utafika mbali.
Bwana sawa. Na machuma hayo umesema kwamba mna machuma makali, hebu unaweza kutuonyesha kidogo kwa hata sekunde 30 tuweze kusikia kidogo namna ambavyo mambo yapo.
Inawezekana. Tabibu umenishika mapana, siri zangu kanika, penzi langu kazuga, kunipenda kumbe una maana. Mapenzi gani ulionipa, mbele za watu kanchora, ukujali hata makubwa yale yale niumiza mtima. Nilizani bora moyo wangu umepata kinda ama ndege, nikakutunza sana ua langu, japo hali yangu mpiga debe, ila kumbe wewe ni mwizi, umeondoka na moyo wangu, mbali umekwenda nao.
Hapo ulimwimbia mpenzi wako ambaye alikuwa anakutesa tesa na kuumiza umiza au uliimba tu?
Hiyo mimi niliandika kama hiyo ilikuwa true story. Hiyo ni kitu ambacho kilichokuwepo
Kwamba mambo kama hayo yashakutokea.
yashanitokea. Hiyo ngoma nakumbuka niliandika 2017 nikiwa Dar es Salaam.
Kitambo sana.
Kitambo sana. Nikaja nikahamia Dodoma. Dodoma nikapeleka studio kama mara tatu mara nne. Kila studio naifanyia kazi inakuwa inaharibu. Kila studio naifanyia kazi inakuwa inaharibu. Mungu sasa kuna jamaa nilikutana naye akanipeleka studio moja ambayo iko Swaswa Mnarani kwa BJ. Nikafanya hiyo kazi. Baada ya kutoka nikaona hebu ngoja kwanza. Nikamtafuta dogo ambaye alikuwa ni Mr. Texas. Nikamwambia hebu tufanye hii kazi. Tukafanya, akaingiza verse. So verse zilizokuwepo sio zile ambazo nilizokuwa nimeziandika mimi, sio zile ambazo zimeingiza kwenye sehemu ya pili. Akanambia basi tufanye kazi. Tukafanya kazi, tumemaliza kazi, akaja na idea kwa nini tusifanye kundi. Umeona? Nikamwambia basi sawa. Maana ukiangalia ngoma hii ya Remember tumeimba watu wawili. Ila kwenye ngoma iliyofuata ambayo ni tumetoa mapiano ambayo inaitwa Bado, hiyo imetoka na watu watatu. Ndio baada hapo ujio tukaja kuingiza D Life kwenye kundi, ndio tulipoanza rasmi kufanya kundi. Yes.
Bwana sawa. Na vipi, hamna mpango sasa wa kuzipeleka labda kule ukiingia Google pale una search, kuna platform nyingi ambazo unaweza ukasearch ngoma zenu, nazungumzia Boomplay, lakini pia kuna zile platform nyingine zile. Hamna mchakato au mpango wa kuzipeleka kule?
Mchakato na namna ipo, kwa sababu hizo sasa hivi nimeposti kwenye akaunti yangu mimi binafsi. Ile endapo tutafungua akaunti ya kundi ndipo tutakapozipeleka kwenye social media zote zitapatikana. Ndio.
Na vipi kwa mtu labda ambaye anataka kuwa manage nyie, kuwa kiongozi wa kundi na kuweka pesa pale ili mpige kazi, mnapokea hilo na mpo tayari?
Sisi tupo tayari kwa muda wowote, saa yoyote, ni yeye tu kuja mezani, tuafikiane, tumalizane, asimamie kazi, maana huu ni mgodi unaotembea. Na hapa kazi zipo kibao.
Kazi kibao. Kwa msimu huu hapa tumeona ni msimu wa sherehe, yani kwamba msimu wa sikukuu kuna mashow mengi ambayo yanaandaliwa. Vipi hamjapokea labda ofa za kwenda kupiga show mahali?
Ofa na show ipo, ila bado hatujafikia kwenye makubaliano. Na nahisi kati ya kesho kesho kutwa nitakuwa kwenye makubaliano, show itakuwa Moshi, kwenye Nyama Choma Festival.
Kwa hiyo kutoka hapa unaelekea Moshi.
Inaelekea Moshi. Kama kutafikiana makubaliano mazuri mtatuona stejini, ila kama makubaliano yatakuwa tofauti hatutaweza kupanda.
Na mipango yenu ni ipi kwenye muziki huu wa kizazi kipya?
Mipango yetu ni mikubwa sana, tunataka tufike mbali, mikubwa sana. Kutoka kimasomaso, kuitoa nchi kimasomaso, pia na tujulikane pia jumla.
Sasa ongea na Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi, una kipi cha kuambia?
Kwa Tanzania na mashabiki wetu wa mziki mzuri wa Tanzania, tunaomba tu support yao kwetu sisi, na kama kuna ambaye anaweza kujitoa yeye kutumeneji sisi kama sisi, sisi tupo tayari. Labda kwa mawasiliano, kwamba anataka kumeneji au kuwa meneja au kutuongoza sisi, anaweza akatupata pia kwa namba za simu ni 06 82 98 22 43.
06 82 99 98 22 43.
Na ni msanii gani hapa Bongo ambaye mnatamani siku moja mfanye naye kazi bwana?
Na wapo wengi bwana.
Mfano nani?
Ah, wapo wengi sana. Yaani wa kwanza sisi tuliomweka kwenye listi sisi kama sisi wa kwanza, kwa sababu kuna mipango naangalia na kitu ambacho mnataka kuja nacho. Kwa tunatafuta msanii kutoka kaskazini hapa Arusha, na kama haitokuwa nali sana, tunataka tufanye na kundi, sio msanii mmoja kama mmoja.
Kundi kuna akina Dogo Watundu wale, kuna Machali Watundu wale, kuna hawa watoto wa bibi hao.
Kuna Jambo Squad na kuna wale wa Machali Watundu, si Watundu. Yaani hapo kati ya mmoja yote atakayepita kwenye 18 tunaruka nao, maana kwenye hiyo ngoma inayokuja wote wale wana uwezo wa kubato wote.
Mbona pamoja sana.
Ah, shukrani bro.